Polisi mjini Kisumu wanamzuilia mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua nyanyake na kupeleka kichwa chake katika kituo cha polisi. Haijajulikana sababu ya mshukiwa huyo Kevin Odhiambo kutenda uhalifu huo.
Katika eneo la Nyalenda Kilo, kaunti ya Kisumu, polisi walifika hapa wakiambatana na Kevin Odhiambo mwenye umri wa miaka 19 ambaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kisumu Central saa 8 mchana akiwa na kichwa cha nyanyake katika ndoo hii. Kulingana na majirani, hakukuwa na dalili za mzozo baina ya Kevin na bibie Jane Anyango mwenye umri wa miaka 70 ambaye aliishi naye hapa na kumlea kama mwanawe.
Nilikuwa namuona tu hapa Kevo, Kevo anaitwa tu Kevo, alikuwa tu hapa. Nimeona uchungu kama huyu mtoto anaua nyanya yake, ni uchungu sana.
Tungeomba serikali watu kama hawa hawangeruhusiwa warudi, sababu amefanya kisanga yenye hata si jirani tumeokopa.
Inadaiwa kuwa Kevin alikuwa amekamatwa wakati mmoja, ila nyanyake alijikakamua na kumtafutia kazi katika sehemu mbalimbali ili ajikimu kimaisha. Hata hivyo, majirani hapa wanasema kuwa utundu wa kijana huyu ulimtia kiwewe bibie.
Hata ni mnywaji wa pombe sana, na akielezewa maneno yeye hataki kuelewa. Whereby alichukua jukumu kuanza kuzozana na nyanya yake kwa nyumba. Ile kuzozana ikawa sasa mahasira zikampanda, akaamua kumaliza uhai wa nyanya yake.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga, huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu ya Kati. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.